Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Namba ya Kifo katika msimu huu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati Kamishna Kilo akiendelea tu kuwakwamisha wenzake akina Inspekta Anna katika upelelezi wao, na huku ikionyesha ni wazi kabisa kwamba alikuwa amewashika pabaya. Huku upande wa pili Bwana Carlos yeye alikuwa anazungumza na vijana wake kwamba mezani kwake kulikuwa na misheni mbili kwa siku hii ya leo. Misheni ya kwanza tayari alikuwa amemkabidhi Jida ya kwenda kumaliza mtu wa tatu, na misheni ya pili ilikuwa ni kumchomoa BS kutoka mikononi mwa jeshi la polisi mara baada ya kupewa taarifa kwamba siku hii ya leo BS ndiyo alikuwa anahamishwa gereza. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 7. Tunaanzia hapa katika himaya ya Bwana Carlos. Mtunzi wa simulizi anaitwa Amani Kigoye, mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kuna misheni mbili ambazo ziko mezani. Misheni ya kwanza nimeshamkabidhi jana Jida. Karosi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechafuka roho. Lakini misheni ya pili ni kwenda kumtorosha BS. Mara baada ya kusubiria kwa muda mrefu, hatimaye sasa leo wanakwenda kumhamisha gereza. Sasa sitaki safari hii tukose tena. Nahitaji kumwona BS hapa mara baada ya masaa kadhaa baadaye. Alikuwa anazungumza pale Bwana Karosi kwa msisitizo mkubwa na kwa kazi ya macho watu wake ambao walikuwa wanamtazama. Wote walikuwa kimya tu, lakini nyuso zao zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa na maswali na walikuwa wanahitaji kujua wanazifanya vipi hizo misheni zote mbili kwa wakati mmoja. Jida, utaenda kufanya misheni yako niliyokupatia jana kama kawaida, lakini nyinyi akina Zuzu mtakwenda kumtorosha BS mkisaidiwa na Vero. Sitaki makosa yoyote katika hizi misheni mbili kwa siku ya leo, kwa sababu zina maana kubwa sana katika ushindi wetu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Karosi. Hakukuwa na muda wa kupoteza tena. Alionekana Jida alikuwa anatoka na huku alikuwa anatafuna bablishi na sigara yake ilikuwa inafuka moshi mkononi, na huku alikuwa anavuta taratibu bila kuwa na shaka yoyote. Mwanamke aliingia kwenye gari yake ambayo alikuwa ameandaliwa kwa siku hiyo, na kisha huyo aliondoka zake. Lakini pia huku nyuma nako Zuzu wakiongozana na Vero waliingia kwenye gari na baadhi ya walinzi wengine wakiingia kwenye gari yao pia, na safari ya kuelekea huko kumkomboa BS ilikuwa inaanza. Bwana Karosi alitulia tu na huku alikuwa anaonekana wazi kupiga mahesabu makali kwamba kama akifanikiwa kumpata kaka yake Bwana BS na kuendeleza shughuli zao pale ambapo alikuwa ameishia, basi itakuwa ni hatua kubwa sana ambayo atapiga. Ukisikia mjini kumenoga, basi ndio kama hivi sasa, kwa sababu huku walikuwa wamekwenda kuhamisha mtu wao na kule wanakwenda kumkomboa mtu wao. Hakuna kupumua kabisa wala hakuna kupumzika. Na kama ukijiona wewe unahitaji kupumzika, basi tulia chini, watu wakupatia kodi ya kifo ukazikwe. Na huko mtaani hapa kaliki kabisa. Hapa bado tupo kwenye kitimtimu cha huko juu tu, hatujarejea bado kule mtaani ambako ndio kuna askari wapenda rushwa, ambako ndiko aliko ametoka Jida. Nako huko kuna moto wake ambao kwa sasa kama umetulia hivi unasubiria tu mambo yaibuke upya, ndipo sasa tuone itakuwaje. Kila sehemu ambayo unagusa basi kuna moto unawaka. Simulizi yetu inaitwa Namba ya Kifo na mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Tuko katika sehemu ya 7 siku hii ya leo. Tukielekea sasa upande wa pili, ilikuwa ni hakuna kupoa kabisa. Msafara ulionekana kutoka katika gereza la Wingu na tayari walikuwa wameshamchukua mtu wao ambao walikuwa wanamtaka. Msafara ulikuwa na magari matatu tu. Mbele kulikuwa na gari moja ambalo lilikuwa na askari kadhaa na silaha zao. Katikati kulikuwa na gari la Inspekta Fumbo akiwemo Inspekta Anna pia ndani yake. Lakini pia kulikuwa na BSC pamoja na askari wengine wawili. Na nyuma kabisa kulikuwa na gari la askari na wao walikuwa na silaha zao za kutosha pia. Gari zilianza kulamba misitu na watu waliokuwa wanajua wanaelekea wapi walikuwa ni wawili tu, Yaani Inspector Anna pamoja na Inspector Fumbo pekee. Lakini wale askari wengine walikuwa hawajui kabisa ni wapi ambako walikuwa wanaelekea. Wao kile ambacho walikuwa wanafanya ilikuwa ni kupokea mwongozo kutoka kwa Inspector Fumbo ambaye alikuwa kwenye gari ya katikati. Walitembea kama kwa muda wa masaa mawili hivi na walikuwa wanazidi kuchana misitu tu na kwenda nje ya jiji la Waki. Naamini kabisa kwamba hii ni safari yangu ya matumaini kwa leo. BS alianza kuzungumza ujinga wake kwenye gari. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kumjibu. Kila mtu alikuwa yuko kimya tu, alikuwa anafikiria jambo lake. Lakini bwana BS yeye muda wote alikuwa anazungumza hovyo tu, kiasi cha kutaka tu kuwakera kina Inspector Fumbo. Nafikiri kwamba leo ndio siku yangu maalum kabisa kwenda kukutana na familia yangu. Bwana BS alikuwa anaendelea kuzungumza vile tu na huku alikuwa anacheka na kutabasamu. Inspector Anna alichokifanya ilikuwa na kugeuka na kisha kumtazama bila hata kuzungumza kitu, na kisha alitazama tena mbele. Inspector Anna anajua vizuri kabisa kwamba sifa zako ni kubwa sana, lakini leo kama utazubaa tu basi unaweza ukawata mke wangu mimi kwa muda, pindi nitakapofanikiwa kutoroka mikononi mwenu na kuondoka na wewe. Bwana BS alikuwa anaendelea tu kuzungumza maneno yake ya shombo mbele ya hawa inspekta wa jeshi la polisi. Unaweza kufunga mdomo wako? Inspekta Anna alikuwa anamuuliza vile swali BS na huku alikuwa anamtazama. Nifunge mdomo wangu ili kusudi usisikie ukweli ambao unakwenda kutokea ama? BS alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anazidi kucheka. Nimekwambia kwamba funga mdomo wako, la sivyo utafika umechakaa. Alikuwa anazungumza vile Inspector Anna na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amechukia. Nifike wapi ambako anamaanisha Inspector? Unafikiri kwamba hata huko ambako mnataka kunipeleka nitafika? Hili goma haliwezi kabisa kufika alfajiri. Mapema tu natoka kwenye mikono yenu na nakuwa huru. Alikuwa anazungumza vile bwana BS na huku alikuwa anatazama nje kwenye kioo. Walikuwa wameshatoka kwenye jiji la Waki na walikuwa wanakwenda kwenye mkoa mwingine kabisa, ambako huko walikuwa ni mashambani tu na viwanda vingi vilikuwa vimejengwa. Hata mandhari pamoja na hali ya hewa pia ilikuwa iko tofauti sana. Kulikuwa kuna ubaridi sana na misitu minene sambamba na mashamba makubwa ya mahindi na miti mirefu. Yaani kumbe tuko nje kabisa ya jiji. Sasa mabibi na mabwana, muda wetu umeshawadia. Alikuwa anazidi kuzungumza pale bwana BS, na ile BS anamaliza tu kuzungumza kauli hiyo, huku mbele ya gari ilionekana kufunga breki ghafla. Gari zote zilisimama na hakuna ambaye alikuwa anajua kinachoendelea huko mbele kilikuwa ni kitu gani, mpaka pale Inspector Fumbo alipowasiliana nao watu wa kule mbele. Jamani, vipi tena, kitu gani kinaendelea? Inspector Fumbo alikuwa anauliza vile swali. Njia imefungwa huko mbele, Inspector. Alisikika askari huyu alikuwa anamjibu vile Inspector Fumbo. Inspector Fumbo alitazama nyuma na kuona askari wa gari ya nyuma walikuwa wameshuka na silaha zao, walikuwa wanatazama usalama wa lile eneo. Inspector Fumbo alitoa amri ya askari kwenda kutazama kama kuna uwezekano wa kufungwa njia ili kusudi waendelee tu na safari yao. Kuwa naye makini sana huyu mbwa. Inspector Fumbo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anashuka kwenye gari na kumpatia maagizo Inspector Anna. Inspector Anna alijibu na huku alikuwa anamtazama BS kwa kumtamani. BS alionekana alikuwa anacheka na kumtazama Inspector Anna kwa macho ya kumtamani kimapenzi, lakini aliambulia ngumi moja takatifu usoni na kumchana mdomoni. BS alitulia tu na kutema damu na huku alikuwa anamtazama Inspector Anna kwa hasira, na taratibu alianza kutabasamu na kucheka mwenyewe. Naona unamwagia moto petroli ili kusudi uendelee kuwaka eh? Na nakwambia kabisa kwamba leo hakuna rangi mtaacha kuiona. Muda tu ndio utazungumza. Alikuwa anazungumza pale BS na huku alikuwa anacheka. Walishuka kwenye gari wote kasoro wale askari wawili. BS pamoja na Inspector Anna wao walisalia kwenye gari kusubiria kuona kama wataweza kuendelea na safari ama ni vipi. Walitazama kama wanaweza kuondoa ule mti mkubwa uliowekwa barabarani, lakini walishindwa kabisa kuondoa. Tunatakiwa kurejea nyuma kwanza ili kusudi tuende tukapita kwenye barabara ile ya pili nyuma ya mlima. Inspector Fumbo alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anarejea kwenye gari. Hata kabla hajakaa sawa, kilisikika kishindo kutokea nyuma, na waliposema kugeuka walikutana na moto, huku moshi mzito mweusi ulikuwa umetanda hewani Na baadhi ya askari pia walikuwa wanakimbia hovyo huku miili yao ilikuwa imeshika moto. Inspekta Fumbo alishangaa kweli kweli kuona hali kama hiyo, lakini bwana BS yeye alikuwa anacheka tu na kushangilia, na huku alikuwa anapiga kelele kuona wale askari jinsi walivyokuwa wanaungua. Inspekta Ana akaona kama ndio ujinga, akamshindilia na kitako cha bunduki tena usoni bwana BS na kumshana kwenye paji la uso. Lakini bwana BS alinyanyua uso wake unaovuja damu na kucheka kwa hasira. Na nakwambia wazi kabisa kwamba utalipia haya yote ambayo unanifanyia. Familia yangu imeshafika tayari. Alikuwa anazungumza vile bwana BS, na huku mwanamume alikuwa amebadilisha mpaka sura na kuwa mwenye sura ya muuaji. Wote tokeni kwenye gari. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anafungua mlango. Inspekta Ana alishuka kwenye gari na kwenda kwenye mlango wa nyuma na kisha akamchomoa BS na kumshusha, lakini hata kabla hawajakaa sawa, gari ya mbele na yenyewe ikaripuliwa na bomu, lakini kwa bahati nzuri askari wote walikuwa wameshashuka, na kabla hawajakaa vizuri tena walianza kushambuliwa na risasi na baadhi ya askari wakiuawa pale pale. Vita ilikuwa imeshaanza kuwa ngumu kweli kweli kwa upande wao akina Inspekta Fumbo, na walishambuliwa kwa kushtukizwa. Waliuawa askari wengi kweli kweli katika eneo hilo bila kujua adui yao alikuwa ni wapi anatokea. Walipigika kweli kweli kiasi cha kushindwa kabisa kujua ni wapi walipokuwa wanatakiwa kukimbilia. Na wakati huo bwana BS alionekana kucheka kiasi cha kumkera sana Inspekta Ana. Mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli kwa kina Inspekta Ana kiasi cha kuona kabisa malaika mtoa roho yuko mbele yao na alikuwa anataka kutoa roho zao bila hata huruma. Waliendelea tu kujibu mapigo na huku walikuwa wamemshikilia BS wakiwa wanakimbia naye porini kwa ajili ya kutafuta njia ya kutokea. Na wakati huo Inspekta Fumbo alikuwa anaomba msaada makao makuu. Vita ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Inspekta Ana alikuwa anakula sahani moja na BS, kila hatua ambayo alikuwa anakanyaga basi pembeni yake alikuwa naye. Lakini sasa kitu cha ajabu kwa BS, yeye alikuwa anacheka tu muda wote, na wakati walionekana wako katika hali mbaya. Risasi zilikuwa zinamiminiwa tu na ilikuwa ni hatari sana kwa kina Inspekta Ana mpaka kwake BS mwenyewe, kwa sababu kuna muda risasi zilikuwa zinamkosa kosa hata yeye. Washenzi kabisa, mtaniua mbwa nyie. BS alikuwa anafoka vile na huku alikuwa anavutwa shati na Inspekta Ana. Walikuwa wanazidi kukimbia tu wakielekea mbali, na huko kidogo hata sauti za risasi zilikuwa zinasikika kwa mbali, kuonyesha kwamba maadui walikuwa wamewacha mbali sana. Walipata hata muda wa kupumua na kupumzika kidogo, na huko kila mtu alikuwa na hema kweli kweli. Inspekta Fumbo alimtazama Inspekta Ana na kisha alimtazama na BS ambaye yeye alikuwa ametulia tu akiwa na hema, na huku alikuwa hana hata chembe ya wasiwasi katika uso wake. Bila shaka tuliosalia kuwa hai tutakuwa ni sisi tu basi. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza vile tu, na huku alikuwa anaitazama silaha yake na kuona kama kulikuwa na risasi za kutosha ama vipi. Lakini mimi niliwaambia kutokea mapema kabisa hata kabla hatujafika huku porini. BS alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anakaa chini kwenye gogo na alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechoka sana. Kaa kimya mshenzi wewe. Sauti yako inaniumiza masikio yangu. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Ana, na huku alikuwa anamnyoshia bunduki bwana BS. Na kushangaa sana Inspekta kwamba bado una ujasiri wa kuzungumza na mimi kwa hali kama hiyo, na wakati mnajua kabisa kwamba mpo katika hatari kubwa. Alikuwa anazungumza vile bwana BS, na huku alikuwa ananyanyuka na kusimama mbele ya Inspekta Ana. Inspekta Ana alimtazama BS kwa hasira na kumtandika kichwa cha uso. Kilikuwa ni kichwa cha kushtukiza kwa sababu BS mwenyewe hakutegemea kabisa kama angetandikwa kichwa kitakatifu kama kile. BS alina mashine kuugulia tu maumivu, lakini ili anataka kunyanyuka kwa fujo, akala mtama pale pale wa maana na kumrudisha tena chini na kuangukia mgongo. Inspekta Ana alikuwa ni kama vile ametiwa pilipili makalioni, kwa sababu alianza kumshushia kichapo cha mwizi bwana BS, na huku Inspekta Fumbo alikuwa anatazama tu mtanange pembeni na silaha yake. BS aliendelea tu kuadabishwa mpaka alipojikuta alikuwa ameelewa kichapo. Ndipo sasa Inspekta Fumbo alipokwenda kumwokoa na kumtuliza Inspekta Ana asiendelee kumsurubu bwana BS. Tunahitaji kuendelea kusonga mbele. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Fumbo, na huku alikuwa anamwekea mkono Inspekta Ana kifuani. Sasa kivumbi ilikuwa ni pale walipotaka kuondoka, ndipo akina Zuzu akawa ameshafika na watu wao pia. Walikuwa wameshawazunguka wote kila upande, na huku walikuwa na silaha zao, Na Zuberi kama kawaida yake alikuwa anacheka tu na huku alikuwa anamtazama Inspekta Anna pamoja na Fumbo. BS mara baada ya kuwaona wenzake walikuwa wamewazunguka, alianza kucheka kwa dhihaka na huku alikuwa anasimama na kufuta damu yake puani na usoni. Alimtazama Inspekta Anna kwa hasira na kumsogelea na kisha alimpokonya silaha yake. BS alikuwa anajua wazi kabisa kwamba sasa ndio wakati wa kulipiza kisasi. Alitupa pembeni bunduki ya Inspekta Anna na kisha kuanza kumlisha kisago, na huku Inspekta Fumbo alikuwa amebananishwa vibaya kwa kuwekewa silaha kichwani. Inspekta Fumbo hakuwa na jinsi kabisa ya kumsaidia mwenzake Inspekta Anna, kwa sababu kusema kweli kabisa walikuwa wamekamatika kila engo, na ndio maana alikuwa ametulia tuli tu akiwa anamtazama BS vile ambavyo alikuwa anamwadhibu Inspekta Anna. Kusema kweli kabisa Inspekta Anna alipigika mpaka alipoteza fahamu. Ndipo sasa BS alipomrudia Inspekta Fumbo na kumtazama, na huku alikuwa anamuomba bastora bwana Zuberi. Taratibu BS alichukua bastora kutoka kwenye mikono ya Zuberi na kumsogelea mbaya wake Inspekta Fumbo, na huku kichwani mwake alikuwa na kumbukumbu ya kuuawa kwa watu wake kama kuku kule kwenye godown wakati alipomtoa gerezani kwenda kumuonyesha huo unyama. Unakumbuka mara ya mwisho kunitoa gerezani ulikwenda kufanya kitu gani mzee? BS alikuwa anamuuliza vile swali Inspekta Fumbo. Hauna haja ya kuniuliza maswali ya kipuuzi wakati mimi ndio niliyetenda. Inspekta Fumbo alikuwa anajibu vile kwa dharau na huku alikuwa anamtazama BS kwa hasira. Unapingana na wahenga ndugu zake Amani Kigoe, si ndio? Kwa sababu wahenga walisema kwamba siku zote mlandizi huwa anasahau, lakini mtupa maganda ndio huwa anakumbuka. BS alikuwa anamuuliza vile swali Fumbo. Hauna uwezo kama huo hata mara moja. Na hata kama ungekuwa na huo uwezo basi tayari ungekuwa umeshaniua. Majibu hayo ambayo Inspekta Fumbo alikuwa anayatoa yalikuwa na mkera kweli kweli bwana BS, na kujikuta alikuwa na koki bastora na kumwekea kichwani, na huku alikuwa na hema kwa hasira akiwa anajiandaa kufyatua risasi. Mara simu ya Zubeda ilianza kuita na kumfanya kila mtu kumtazama yeye, mpaka bwana BS mwenyewe alisitisha zoezi. Zubeda alipokea simu na kuzungumza kwa muda, na aliyekuwa amempigia alikuwa ni Karusi. Alikuwa anauliza mission ilikuwa imefikia wapi. Tayari tumeshampata mhusika mkuu na tuko naye hapa, Zubeda alikuwa anajibu vile. Sasa mnasubiria kitu gani nyinyi? Ondokeni hapo mara moja, kwa sababu polisi wako njiani wanakuja kwenye eneo la tukio. Alisikika bwana Karusi alikuwa anazungumza pale kwenye simu kwa kufoka. Lakini mkuu BS anataka kummaliza kabisa Inspekta Fumbo, na ndio yuko kwenye sala yake ya mwisho kumwomba Mungu wake amsamehe kwanza makosa yake. Zubeda alikuwa anazungumza vile. Huyo mtu hatakiwi kabisa kufa hata mara moja. Tuna matumizi naye baadaye. Karusi alikuwa anazungumza vile kisha alikata simu. Ile sauti ambayo Karusi alikuwa anazungumza kwenye simu ya Zubeda ilisikika vizuri kabisa moja kwa moja mpaka kwa BS mwenyewe. Na aliposikia hivyo bwana Fumbo akajikuta alikuwa anafumbua macho yake kutoka kwenye sala zake za mwisho na kisha kumtazama Zubeda kuonyesha kama hajasikia vizuri maneno hayo ya ndugu yake. Amesema kwamba hatakiwi kufa. Zubeda alikuwa anamkumbusha vile BS na kumrushia kitambaa cha kujifuta damu katika mwili wake pamoja na nguo za kubadilisha pia. Mwanaume BS hakuwa na aibu wala kutaka kwenda kubadilisha nguo pembeni. Alivua zile gwanda za magereza pale pale ama nguo za wafungwa na kuzitupa chini, na huku alikuwa anabaki uchi wa mnyama. Watu wote walikuwa wanamtazama tu yeye, lakini yeye wala hakujali kabisa kile ambacho alikuwa anafanya, na ndio kwanza alishika mashine yake na kumsogelea Inspekta Fumbo na kisha akaanza kumkojolea na huku alikuwa anacheka. Inspekta Fumbo alipotaka kumvamia BS akajikuta alikuwa anatulizwa kwa kushikiliwa bunduki kila upande. BS alikuwa anafanya kile ambacho alikuwa anajisikia mpaka alipomaliza kukojoa na kisha kukunguta mjamaa wake, na huku alikuwa anaushika shika na kumtazama Inspekta Fumbo usoni. Naona bahati sana leo. Nilikuwa natamani sana ulambe ama ubusu huu mdudu wangu hapa. Lakini siku nyingine ukiingia kwenye 18 zangu, basi utakuingia pale ambapo unatumia kwa ajili ya kutolea haja. Alikuwa anazungumza vile bwana BS, na kisha mwanaume alimalizia na kicheko, na huku alikuwa anavaa saa yake, na kisha alimalizia na kicheko, na huku alikuwa anavaa sasa nguo mpya ambazo alikuwa ameletewa na ndugu zake.
Alipomaliza kuvaa nguo hizo, hapo sasa ndipo alipoonekana kwamba ni BS mwenyewe wa mtaani. Alibana nywele zake kwa nyuma na kumtemea mate Inspekta Fumbo, na kisha mwanaume akawapatia ishara watu wake waondoke katika eneo hilo. Inspekta Fumbo kile kitendo cha dharau kutokea kwa BS kusema kweli kilimuuma sana, na alikuwa anatamani hata amrukie na amuue kabisa pale pale, na hata kama atauawa kwake ilikuwa ni nafuu tu, kwa sababu atakuwa ameshamaliza hasira zake. Lakini alikuwa anashindwa kabisa kufanya kama hivyo, kwa sababu BS alikuwa kwenye utawala wake kwa sasa, na mara baada ya kumshikilia kwa muda mrefu, hatimaye sasa alikuwa huru na kurejea kwenye mikono ya watu wake. Hata sijui ni kitu gani ambacho atakachokwenda kukifanya huku ambako anakwenda. Lakini kwa jinsi bwana BS alivyokuwa na roho mbaya, basi unaweza kusema kwamba moto wa gesi ulikuwa unaongezwa mafuta ya taa ili kusudi uzidi kuwaka zaidi. Inspekta Fumbo alijishika kichwa chake na kujitazama kwa jinsi vile ambavyo alikuwa ameloana na kojo la BS. Akajitazama na kujikuta alikuwa anajichukia ghafla mwenyewe. Alinyanyuka na huku alikuwa anasogea kwa Inspekta Anna ambaye huyu alikuwa hajitambui kabisa kwa muda huo. Alimnyanyua na kisha kuanza kutembea kwenda barabarani ambapo angeweza kuona kama watapata msaada wa usafiri. Alitembea na Inspekta Anna begani kwa umbali mrefu, na huku alikuwa anampandisha baadhi ya vilima na kushuka mabonde mpaka akawa anakaribia barabarani kabisa. Na wakati huo jua nalo lilikuwa kali kweli kweli, japo miti katika msitu ule ilikuwa na mkinga na hilo jua. Alifanikiwa kufika barabarani kwa kutumia masaa mawili, na huku alikuwa na mtu begani, na ile anafika tu barabarani gari za polisi nazo zilikuwa zinafika. Inspekta Fumbo hakuwa na nguvu tena zaidi ya kumbwaga Inspekta Anna chini, na yeye alikwenda chini, na huku alikuwa hoi kabisa hajiwezi. Askari wa jeshi la polisi waliwahi na kisha kumchukua Inspekta Fumbo, wakambeba na Inspekta Anna pia, na huku walikuwa wanaendelea tu kuwapatia huduma ya kwanza na kisha kurudi nao mjini. Tukielekea sasa upande wa pili, huku alionekana Afande Shakiru alikuwa anashuka kwenye gari yake, na huku alikuwa anasimama kwenye kibao ambacho hiki kilikuwa kimeandikwa Wajawa Restaurant 222. Kwanza kabisa alikitazama vizuri kile kibao na kuvaa miwani yake, na kisha alitengeneza kola la shati yake vizuri na kupiga hatua kwenda kwenye mlango wa kuingilia pale mgahawani. Mwanamume alikwenda mpaka mezani na kutulia, na huku muda mwingi alikuwa anatazama kila eneo, na kwa bahati mzuri miwani yake ambayo alikuwa amevaa ilikuwa ina kamera ndani na ilikuwa inarekodi kila kitu ambacho alikuwa anatazama, na kila kitu ambacho kilikuwa kinarekodiwa basi kilikuwa kinahifadhiwa moja kwa moja katika mitambo yao kule kwenye chumba cha mawasiliano maarufu kama chumba cha IT. Kabla hata hajakaa vizuri Afande Shakiru, mhudumu alimfikia, na huku alikuwa amevalia suti yake nadhifu kabisa, na alikuwa amevaa sketi yake iliyokuwa na mpasuo kwa mbele uliokwenda hadi usawa wa katikati kabisa ya mapaja, yani ilibakia kidogo tu mtu upate kuona ndani. Afande Shakiru alimtazama juu mpaka chini na kugundua kwamba bidada huyo kwa ndani alikuwa amevalia taiti ndefu kidogo ambayo ilikuwa imeishia juu ya magoti. Sasa ukichanganya na rangi yake nyeupe na mapaja yake vile ambavyo yalikuwa yamejaa, basi wanaweza kuchanganyikiwa kabisa kama wewe ni mtu wa totozi. Afande Shakiru aliganda tu na kumtazama huyu mhudumu bila kukumbuka kama kila ambacho alikuwa anatazama basi miwani yake ilikuwa na rekodi. Na alipokuja kukumbuka hilo, akajikuta alikuwa anahamisha macho yake haraka na kisha kumtazama usoni, na huku kichwani mwake alikuwa anajisemea kwamba yeye alikuwa ni mjinga. Karibu sana kaka. Nashukuru sana. Naomba nikuhudumie tafadhali. Asante sana dada. Samahani, naweza kupata lunch fulani hivi mpaka nafsi yangu ikafurahia? Ni wewe tu kaka na uchaguzi wako wa chakula. Sijui utapendelea kula nini tukuandalie. Naomba nipatie pilau la kuku, kachumbari fulani hivi yenye ndimu kwa wingi, na kisha usisahau na sharubati na parachichi pia. Alikuwa anazungumzia baada ya Afande Shakiru, na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Sawa. Basi tunaomba usubirie kama dakika 5 mpaka 10 ili kusudi tupate kukuandalia oda yako. Hakuna shida kabisa. Wakati nasubiria basi naomba niletee starter nianze kushtua tumbo. Hakuna shida kaka. Mhudumu alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anatabasamu na kuondoka zake. Afande Shakiru alikuwa anazungusha macho yake kila upande kwenye huu mgahawa, na kwenye simu yake alikuwa na picha ya mwanamama Beatrice, mwanamama ambaye ndiye mwandishi na mtunzi wa kitabu ambacho ndani yake kilikuwa kina mazungumzo ya watu wabaya.
Afande Shakiru alitulia tu kwa muda, na muda huo wote macho yake yalikuwa hayatuli sehemu moja. Yalikuwa anatazama kila eneo na alikuwa anajaribu kuona kama kuna kitu chochote ambacho anaweza kuona na kinaweza kumsaidia katika uchunguzi wake. Wakati Afande Shakiru anaendelea tu kuzungusha macho yake kwa makini, huku nako yule mhudumu alikuwa anakuja na kibakuli ambacho kilikuwa kimejaa mchanganyiko wa matunda. Karibu sana kaka, alikuwa anazungumza vile huyu mhudumu, na huku alikuwa anaweka ile bakuli kwenye meza. Asante sana. Afande Shakiru alikuwa anashukuru vile tu, na huku alikuwa anasogeza bakuli karibu yake. Alianza kula, na huku chakula chake ambacho alikuwa ameagiza kilikuwa kinaandaliwa kule jikoni. Lakini katikati ya kula ule mchanganyiko wa matunda, ghafla alimuona jamaa mmoja aliyekuwa na suti kali alikuwa anakatiza na kisha kwenda kupanda ngazi. Afande Shakiru alimtazama jamaa huyo na kisha aliwatazama hao wahudumu ambao walikuwa wanapokea wateja. Aligundua kabisa kwamba kulikuwa na utofauti fulani. Hakuna mhudumu hata mmoja ambaye alikuwa anaonekana kwenda kumchangamkia yule jamaa, kwa sababu kila mtu alikuwa anamtazama tu, na kisha jamaa alikuwa anapita kwa kujiamini kabisa. Alionekana yule jamaa alikuwa ni mzoefu kabisa katika eneo hilo, na hata alipofika kwenye zile ngazi alionekana alikuwa anasimama kwa sekunde kadhaa na kutoa kadi yake maalum na kisha kuiweka kwenye kinakilishi. Ile kadi ilikuwa ni kama kiingilio chake kwenda huko juu. Mara baada ya kuiweka ile kadi kwenye kifaa maalum, ikasikika kubipu mara mbili na kuwasha taa za kijani. Ndipo sasa jamaa huyu mwenye suti alipita na kisha kwenda kupanda zile ngazi. Wakati haya yote yanaendelea, Afande Shakiru alikuwa ametulia tu akiwa anatazama kwa makini. Ndipo sasa alipogundua kwamba ili kusudi uweze kwenda huko juu, basi ni lazima uwe na kadi maalum. Wakati anaendelea tu kujitafakari mwenyewe, mara mhudumu akawa ameshafika na sahani yake ya pilau pamoja na kuku na kuitenga mezani, na huku usoni alikuwa amejawa na tabasamu murwa kabisa. Afande Shakiru hakutaka hata maneno mengi, alivuta sahani yake na kisha kuanza kuchapa mpaka mhudumu akabaki alikuwa anamshangaa. Mwanamume alianza kula na huku alikuwa yuko makini kweli kweli kutazama kila mtu ambaye alikuwa anaingia na kila mtu aliyekuwa anatoka kwenye huu mgahawa wa hali ya juu. Alionekana kuingia bosi mmoja mkubwa, na huku alikuwa anafuatiwa na kiongozi mwingine wa serikali ambaye alikuwa amevalia suti ya gharama na kichwani alikuwa amevaa kofia pana ambayo ilikuwa anajaribu kumficha uso wake. Licha ya kwamba alikuwa amejificha uso wake, lakini Afande Shakiru aliweza kumgundua, na alipomtazama kama kawaida miwani yake ilikuwa na rekodi na kumhifadhi kwenye kumbukumbu. Da, inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna huduma nzuri sana huko juu. Afande Shakiru alibaki alikuwa anajisemea tu vile mwenyewe, na huku alikuwa anatazama kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Wakati wale jamaa wazito wanapanda ngazi kule juu, alionekana jamaa mwingine ambaye yeye alikuwa ni msanii tu mkubwa, alikuwa anashuka ngazi kutoka kule juu kuonyesha kwamba alikuwa ametoka kupata huduma pia. Pale pale sasa kwa haraka Afande Shakiru alizungusha macho yake na kuona eneo ambalo maalum kwa ajili ya kunawa mikono. Ile anamaliza kuona tu sinki, haraka akarudisha macho yake kwa yule msanii ambaye alikuwa anatoka kule juu. Mwanamume kile ambacho alifanya ilikuwa ni kumwagia mchuzi kwenye shati lake, na haraka sana akajifanya alikuwa anaruka kama vile alikuwa ameshtushwa na kile ambacho kilikuwa kimetokea. Watu wote walimgeukia yeye kumtazama na waliweza kumuona amenyebogia mchuzi kwenye shati. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kuendelea kumtazama mara baada ya kujua kwamba alikuwa amejibwagia mchuzi, na ndio kwanza wengine wakawa wanamcheka tu, na kumbe mwanaume alikuwa na mbinu yake nyingine. Haraka sana Afande Shakiru akawa anawahi kwenda kunawa kwenye sinki. Sasa kipindi anakwenda kwenye sinki, huku nako yule msanii na yeye alikuwa anapita ili kusudi atoke nje. Wakajikuta walikuwa wanakwenda kukutana katikati na kupishana, na huku Afande Shakiru alikuwa anamparamia kidogo yule msanii. Samahani. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile kwa unyenyekevu, na huku alikuwa anawahi kwenda kunawa. Yule msanii alimtazama Afande Shakiru kwa makini, na alipomwona kwamba alikuwa na michuzi kwenye shati lake, akajikuta alikuwa anamdharau na kuachana naye, na huku uso wake ulikuwa unaonekana wazi kabisa ulikuwa anachukizwa na kile kitendo. Afande Shakiru alimaliza kunawa na kujisafisha shati lake, na kisha akarejea zake kwenye meza yake na kutazama kila upande, na kisha kutulia tu bila kuendelea kula. Alionekana Afande Shakiru alikuwa anachomwa kadi kwenye mfuko wake wa shati, na ilionekana ni kadi ya yule msanii ambaye alikuwa amepishana naye sekunde chache zilizopita wakati ambao alikuwa anaelekea kunawa.
Unaambia kwamba kumbe Afande Shakiru alifanya njama makusudi kabisa ili mradi apate kumchomolea kadi yule msanii. Na ni kweli kabisa alikuwa amefanikiwa, na ilikuwa ni kadi kupitia kwenye lile na ilikuwa ni kadi ya kupitia kwenye eneo lile la juu ili kusudi uweze kupanda zile ngazi. Alitazama kwa muda ile kadi na kujikuta alikuwa na tabasamu, na kisha alimuita tena mhudumu. Mhudumu aliwahi na kisha kwenda kwenye meza ya Shakiru na kumsikiliza. Samahani, washroom ni wapi? Alikuwa anauliza vile swali Afande Shakiru. Ni pale kwenye kona kaka. Mhudumu alikuwa anazungumza pale kumwelekeza bwana Shakiru. Asante sana dada. Na samahani, unaweza kutoa tu chakula hapa kwa sababu nimeshamaliza. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru na huku alikuwa ananyenyuka. Mhudumu ni kweli kabisa alianza kutoa vyombo na huku alikuwa anaendelea tu na shughuli zake za hapa na pale. Huku na kwa Afande Shakiru alikuwa anachepuka, na badala ya kwenda kule ambako alikuwa ameulizia, akajikuta alikuwa anakwenda kuweka ile kadi na ikakubali. Mwanamume huyo akadandia ngazi kwenda juu na hakuna hata mtu ambaye aliweza kumwona. Taratibu sasa alianza kupanda ngazi na kujikuta alikuwa anamaliza na kukutana na korido moja ndefu ambayo hii ilikuwa na zulia jekundu na vyumba kila upande. Kwanza kabisa Afande Shakiru akajikuta alikuwa anasimama na alikuwa anashindwa kabisa kujua anatakiwa kuelekea wapi. Alitulia kwa muda, ndipo sasa uliposikika mlango mmoja ulikuwa unafunguliwa. Alitulia tu na kutazama sauti ya mlango ilipokuwa inatokea, ndipo sasa alipoweza kumuona yule jamaa aliyeingia mara ya kwanza akiwa na suti. Kwanza kabisa jamaa alipomuona tu Afande Shakiru alisita kutembea na kujikuta alikuwa anasimama na kumshangaa. Haikujulikana kabisa ni kwa nini jamaa alikuwa anamtazama kwa mshangao kiasi kama kile mara baada ya kumuona Afande Shakiru, lakini kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anamtazama ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hiyo sura haikuwa nyingine kabisa katika eneo hilo. Afande Shakiru akajikaza na kuanza kutembea, na huku alikuwa anatazama ile kadi yake ambayo alikuwa ameishikilia. Aliweza kuona ilikuwa na namba ya chumba, ndipo sasa alipoongeza kasi ya kupiga hatua na kwenda kupishana na yule jamaa mwenye suti. Walipishana tu na huku walikuwa wanatazamana, lakini Afande Shakiru alijikaza na kuongeza kujiamini zaidi, ili hali katika moyo wake alikuwa na wasiwasi wa kujua kwamba muda wote basi kunaweza kunuka. Walipishana bila kuwa na wasiwasi wote wawili, na mwisho wa siku Afande Shakiru aliweza kuona namba ya chumba juu ya mlango ambayo hii ilikuwa inafanana kabisa na namba ambayo ilikuwa kwenye kadi ambayo alikuwa ameshikilia mkononi. Alikamata kitasa na kisha kufungua mlango, na kisha aliingia mpaka ndani, na ile anaingia tu akajikuta alikuwa amesimama mbele ya kitanda kimoja kikubwa cha bei mbaya. Chumba kilikuwa ni kitupu kabisa na maji yalikuwa yanasikika bafuni kuonyesha kwamba kulikuwa na mtu alikuwa anaoga kwenye hicho chumba. Kwanza kabisa mwanaume alitazama kila kona, akaona kulikuwa na nguo za kike zilikuwa zimesambaa sakafuni pembeni kidogo ya kitanda. Alipotazama kwenye skrini kubwa ukutani, alianza kuona namba ya kile chumba na kisha zikaanza kupita picha za wasichana wabichi kabisa kwenye skrini, na kila msichana alikuwa ameweka pozi la kimahaba la nusu uchi. Afande Shakiru akajikuta kwanza alikuwa ameganda akiwa anatazama kwenye hiyo skrini kwa muda, na kichwani alikuwa amesahau kabisa kama miwani ambayo alikuwa amevaa ilikuwa inarekodi kila kitu ambacho alikuwa anatazama, na alikuwa anatazama tu picha za wasichana ambazo zilikuwa zinajirudia, na zilikuwa ni picha za wasichana watano ambazo zilikuwa zinajirudia kila pale ambapo zilikuwa zinafika mwisho. Maana ya hizo picha ni kwamba mtu mwenye hiyo kadi akiingia kwenye hicho chumba, basi anatazama picha za hao wasichana na kisha anachagua mmoja na ndiye analetewa chumbani na kuanza kufanya naye mapenzi. Na unaambiwa kwamba watu wanaokuja hapo ni wale wenye uwezo mkubwa sana kipesa, na ni wateja wao wakubwa sana, na ni wanachama wa hiyo kampuni ambayo chini imefichwa na mgahawa. Wakati Afande Shakiru ameganda tu anashangaa hizo picha, mara akaonekana msichana mmoja alikuwa anatoka bafuni na huku alikuwa uchi wa mnyama. Kwanza kabisa alipomwona Afande Shakiru alikuwa amesimama amempatia mgongo. Msichana akajikuta alikuwa anapiga kelele na kumshtua Afande Shakiru mwenyewe. Haraka sana Afande Shakiru akamwahi na kisha kumzuia kwa kumziba mdomo wake na kumtaka atulie tu asizidi kupiga kelele. Shh, shh. Atulia. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru na huku alikuwa anambana na kumpatia nguo zake avae. Yule msichana kwanza kabisa alijikuta alikuwa anamshangaa Afande Shakiru na kumwona kama mwanaume wa kipekee. Hakuweza kuamini kabisa kuona mwanamume eti alikuwa anampatia nguo avae na alikuwa ameingia kwenye hicho chumba.
Na vile ambavyo alikuwa anajua yeye huyu mwanamke ni kwamba wanaume wote waliokuwa wanaingia kwenye hicho chumba walikuwa wanakuja kumbaka tu kama watamkuta yeye. Hakuna mwanamume hata mmoja ambaye alikuwa na roho ya huruma mbele ya macho yake, na ndio huyo alikuwa ni wa kwanza kabisa amekutana naye. Vaa kwanza nguo zako na kisha utulie. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anachoma bastola yake na kuitazama kama ilikuwa na risasi za kutosha ama vipi. Nakuomba sana unitoe hapa. Msichana huyu alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya kutaka kulia na huku alikuwa anamalizia kuvaa nguo. Usijali kabisa kwa hilo, sawa? Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru na huku alikuwa anakwenda kufungua mlango na kuchukulia nje. Alipotazama nje aliweza kuona huko kulikuwa shwari kabisa. Ndipo sasa aliporudisha mlango na kumfuata wale msichana ambaye huyu alikuwa amekaa tu kitandani na huku alikuwa anamshangaa Afande Shakiru. Nahitaji kumpata huyo mtu hapa. Unaweza kuwa unajua ni wapi alipo? Alikuwa anauliza pale swali Afande Shakiru na huku alikuwa anamuonyesha picha ya mwanamama Beatrice. Yule msichana alipomuona tu huyo mama akajikuta alikuwa anatumbua macho na kupatwa na mshtuko mkubwa, na kisha akamtazama Afande Shakiru usoni na huku alikuwa na wasiwasi. Vipi, unajua alipo au? Alikuwa anazidi kuuliza pale maswali Afande Shakiru. Yule msichana akajikuta alikuwa anakubali kwa kutikisa kichwa kwamba ndio alikuwa anajua ni wapi alipo. Basi nataka unipeleke. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru na huku alikuwa anampatia ishara ya kunyanyuka pale kitandani. Msichana ni kweli kabisa alisimama na kisha kwenda kufungua mlango na kumtazama Afande Shakiru kumaanisha kwamba amfuate. Walitembea na kwenda kwenye mlango wa lifti na kisha walisimama na kutulia, na huku Afande Shakiru alikuwa anatazama kila kona kuona kama kuna hatari yoyote inaweza kumkuta. Hali ilikuwa inazidi kuwa shwari tu. Ndipo sasa lifti ikafunguka na wakaingia, na kisha walianza safari ya kwenda juu. Walifika ghorofa ya 6 na kisha kushuka, na ile wanashuka tu akajikuta walikuwa wanapishana na mwanamke akiwa amevalia miwani meusi usoni, na huku wigi la nywele nyingi nyeusi lilikuwa limemziba mpaka usoni mwake. Hakuna hata mmoja ambaye alimjali. Ndio kwanza walipiga na kikumbo na Afande Shakiru, na hakuna ambaye alikuwa anajali, na ndio kwanza walikuwa wanaendelea tu na safari zao. Ile Afande Shakiru anafika kwenye mlango ambao ndio kwenye ofisi ya Beatrice. Haraka sana akili kamrudia kutazama nyuma, na akawa anamuona mwanamke yule alikuwa anazama kwenye lifti na kuishia zake. Alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni mwanamama Jida ambaye huyu alikuwa ametoka kwenye kazi yake ya leo na wala hakuwa na mambo mengi kabisa. Aliingia kwenye lifti na kisha kuvua wigi lake sambamba na miwani ambayo alikuwa amevaa, na kisha alifunua juu ya lifti na kuvitupa hivyo vitu vyote na kisha kufunika vizuri. Akatulia tu na kuwa mtu mwingine kabisa tofauti na yule ambaye alikuwa amepishana na kina Shakiru. Huku na kwa Afande Shakiru alikuwa ndio anaingia kwenye ofisi na kukutana na mwanamama Beatrice. Alikuwa ameshauawa kwa kupigwa risasi kifuani. Afande Shakiru akajikuta alikuwa amechanganyikiwa, na haraka sana akili yake ikamwambia kwamba ni yule mwanamke ambaye alikuwa amepishana naye kwenye lifti ndio alikuwa ni mhusika wa haya mauaji. Sasa wakati anasema kwamba atoke nje, ndipo sasa yule msanii aliyemchomolia kadi yake alikuwa anashuka kwenye lifti na alikuwa yuko na walinzi wa hapa mjengoni. Na tena mbaya zaidi ni kwamba walikuwa wameshika silaha za moto wakimtafuta Afande Shakiru ama waende kwa mwanamama Beatrice ili kusudi mteja wao apeleke malalamiko yake. Huyu mpuuzi ndiye aliyenishomolia kadi yangu mimi. Mbwa kabisa huyo. Yule msanii alikuwa anazungumza vile kwa kupiga makelele, na ile anamaliza tu kuzungumza maneno hayo, huku na kwa Afande Shakiru alikuwa ameshakoki bastola yake na kufyatua risasi ambazo hizi zilikwenda kwa wale walinzi wawili na silaha zao. Walitandikwa risasi za kichwa na kuanguka chini pale pale, wakimwacha msanii alikuwa na haha hana pa kukimbilia. Haraka sana Afande Shakiru alimchukua yule msichana na kwenda kumnyanyua yule msanii na kuanza kushuka naye chini. Kitimtimu kilikuwa kimeanza ndani ya hili jengo. Huko chini nako mwanamama Jida alikuwa tayari ameshakiamsha, kwa sababu aliwatandika walinzi ambao walikuwa wamemshtukia kwamba yeye sio mtu sahihi kwenye eneo hilo. Huku juu nako Afande Shakiru alikuwa anashuka na watu wake ili mradi aweze kuondoka kwenye eneo hilo ambalo lilianza kuwa hatari sana kwake. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kuendelea kukaa katika eneo hilo, kwa sababu watu walikuwa wameshafukua roho na walikuwa wanamimina risasi kama wenda wazimu ambao walikuwa wanafurahia mara baada kuliona jalala jipya. Afande Shakiru alimkamata vizuri yule msichana kwa makini na kisha alikuwa anazidi kushuka na chini. Lakini wakati wanafika chini walikutana uso kwa uso na Jida akiwa anamtazama usoni, na kwa bahati nzuri mwanamama huyo alikuwa ameficha uso wake kwa kepu ambayo ilikuwa imefunika mpaka uso wa pua yake. Licha ya kwamba alikuwa ameficha uso wake, lakini bado alikuwa anaweza kuona kama jicho la mwewe mwenye njaa kali. Mwanamke aliganda kwanza mara baada ya kumwona Shakiru alikuwa amesimama mbele yake, na huku alikuwa anamnyoshia bastora kwamba anamtaka awe mtulivu, akiwa anajiuliza tu kitu gani ambacho anaweza kufanya. Jida alitazama nyuma ya Afande Shakiru na kumuona yule binti. Yule binti kwa mshtuko aliweza kumuona jamaa mmoja alikuwa anakuja wangu wangu na silaha yake mkononi. Hakutaka tena kuuliza, alinyanyua silaha yake na kufyatua risasi ambazo zilikwenda kutua kifuani kwa yule jamaa na kuanguka chini. Afande Shakiru alishangaa kweli kweli na kutazama nyuma. Ndipo sasa alipomwona mtu alikuwa anaanguka chini na kifuani alikuwa anavuja damu. Sasa alipokuwa amesimama Afande Shakiru, ndipo kulikuwa na njia ya kutokea ili kusudi mwanamama Jida apate kutoroka katika eneo hilo. Mwanamke alichokifanya wakati Afande Shakiru anashangaa shangaa kule nyuma, akajikuta alikuwa anatandikwa na kitako cha bunduki kichwani na kwenda chini na kupoteza kabisa fahamu. Yule msichana ambaye alikuwa pamoja na Afande Shakiru sambamba na yule msanii aliyekuwa amekimbia mbio kwenda nje, alikuwa kwenye mshangao mkubwa tu. Jida alimtazama Afande Shakiru kwa muda na kisha alifyatua risasi nyingine za haja ambazo zilikwenda kuwatandika jamaa wengine wanne, na kisha mwanamke alikimbilia nje na huku alikuwa anajiamini zaidi. Ukimya ulitawala katika eneo hilo na kila mtu alikuwa amelala chini tu. Hakukusikika kelele wala kutembea tembea ama kuzungumza kwa mtu yoyote ule. Taratibu sasa wateja pamoja na wahudumu katika eneo hilo walianza kunyanyua vichwa vyao na kutazama kuona kama bado kulikuwa na purukushani ama zilikuwa zimeisha. Alionekana jamaa mmoja mwenye suti yake alikuwa ananyanyuka na kisha kukimbilia nje. Wateja wengine walibaki walikuwa na mshangao tu, na walipoona kwamba mwenzao alikuwa amefanikiwa kutoka nje, ndipo sasa mmoja mmoja akaanza kukimbia na kutoka kule nje. Watu walianza kusambaratika kwenye eneo hilo, na mwisho wa siku alionekana askari wa jeshi la polisi kutoka kituo cha karibu kuja kutoa msaada. Lakini sasa walikuwa wameshachelewa kwa sababu watu walikuwa wamekimbia na waliouawa maiti zao zilikuwa zimesambaa kila mahali katika mgahawa huu. Polisi walianza kutazama usalama na kukagua watu waliokuwa wamejeruhiwa na wengine pia waliokuwa wazima, lakini walikuwa wamezimia kwa zile purukushani ambazo zilikuwa zimetokea. Alionekana Afande Shakiru alikuwa anasimama na huku alikuwa ameshika bastora yake na kuwafanya hadi polisi wastuke na kumweka chini ya ulinzi. Hawakujua kabisa kama yeye pia alikuwa ni askari mwenzao na tena alikuwa ni askari kutoka kwenye kitengo maalum, lakini kwa vile alikuwa amevaa nguo za kawaida tu, lakini pia hawakutaka kabisa kumsikiliza. Walimchukua Afande Shakiru na kisha kuondoka naye, na huku walikuwa wanaacha polisi wengine pamoja na watu wa huduma ya kwanza walikuwa wanahangaika tu na majeruhi. Tukielekea tena upande wa pili, wakati huko watu wapo kwenye hali mbaya, huku nako watu walikuwa kwenye sherehe kubwa kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya Bwana BS kuokolewa mikononi mwa jeshi la polisi ambalo lilikuwa linamshikilia kwa muda mrefu. Ilikuwa ni sherehe kubwa kweli kweli katika eneo lao. BS alionekana alikuwa anashangilia sana na muda wote alikuwa anamshukuru sana ndugu yake Karusi ambaye huyu alikuwa anakunywa tu pombe muda huu. Kwa sasa jamani, leo ni kula na kunywa mpaka vyakula na vinywaji vyote vikimbie. Bwana Karusi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anagongeshiana grasi na BS. Wakati watu wanaendelea tu kusherehekea, huku mwanamama Jida alionekana alikuwa ametulia tu kwenye kiti, alikuwa anawatazama bila kuzungumza kitu. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjali, lakini mara baada ya BS kumtazama aliamua kumuuliza swali Karusi. Vipi, huyu anaonekana wazi kabisa kwamba sio mwenzetu? Ni mwenzetu huyo bwana BS. Sema tu utakuwa umeshamsahau. Karusi alikuwa anajibu vile na huku alikuwa anamshika begani. Na sura yake naona kama sio ngeni. Ya, ni Jida huyo. Lakini si aliachana na hizi kazi muda mrefu uliopita. Imekuwa vipi tena ameamua kurejea uwanjani?
BS alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatabasamu na kumtazama Jida. Yuko hapa kwa ajili ya kazi maalum. Alikuwa anazungumza vile Carlos na kumfanya BS atabasamu na huku alikuwa anamsogelea Jida. Taratibu bwana BS alikaa pembeni ya Jida na huku alikuwa anajichekesha chekesha mwenyewe bila kuzungumza kitu. Wakati bwana BS anaendelea tu kujichekesha, Jida alikuwa anamtazama usoni na kushusha pumzi kwa muda. Unajisikiaje kwa sasa mara baada ya kutoroka mikononi mwa jeshi la polisi? Jida alikuwa anauliza vile swali. Najisikia niko free kwa sasa na niko na uwezo wa kufanya chochote ambacho nitakuwa nahitaji kufanya. Na mpaka lini utaendelea kuishi katika maisha kama haya BS? Nitaendelea kuishi katika maisha kama haya mpaka pale ambapo nitakwenda kulaza ubavu wangu kwenye ardhi. Lakini kabla ya kwenda huko, tambua wazi kabisa kwamba utapitia mateso makubwa sana. Na ukumbuke wazi kwamba umetoka mikononi mwa jeshi la polisi ukiwa umeua watu wasiokuwa na hatia. Alikuwa anazungumza pale Jida na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa alikuwa anachukizwa na kile kitendo cha BS kutoroka. Wewe mwanamke unazungumza ujinga gani tena? Kwa sasa wale watu hawana hatia, si ndio manake? Waliokuwa wamenishikilia kwa muda wote wale hawana hatia, si ndio? Hivi najua walikuwa wananifanya kitu gani wale mbwa wa serikali kwa muda wote ambao nilikuwa ndani? Ama unajua ni mateso kiasi gani ambao nilikuwa nayapata mikononi mwao? Alikuwa anazungumza pale bwana BS na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amechukia na huku alikuwa amemkunjia uso Jida. Hakuna mateso yoyote ambayo alikuwa anayapata zaidi ya kunyimwa uhuru tu wa kuwa watu wasiokuwa na hatia. Jida alikuwa anajibu vile kwa kujiamini kweli kweli. Hivyo unanijua vizuri wewe mwanamke? Alikuwa anauliza vile swali kwa jazba kweli kweli bwana BS na huku alikuwa anasimama. Kwani wewe pia utakuwa umenisahau mimi na shughuli zangu, sio? Jida naye alikuwa anajibu vile tu kijeuri na huku alikuwa anasimama na kutekeleza mikono yake vizuri kuonyesha kwamba alikuwa tayari kwa lolote. Unazungumzia masuala ya kuwa watu bila hatia. Wewe unafanya shughuli gani kwa sasa kama sio kuwa watu wasiokuwa na hatia pia? Sio mikono yangu ambayo ndio inafanya haya mambo, bali ni matakwa yenu na akili zenu ndizo ambazo zinanifanya mimi niweze kuwa. Acha kunijibu ujinga we mwanamke. Alikuwa anazungumza pale BS na huku alikuwa anamsukuma Jida. Jida alikwenda kuanguka juu ya meza na kusimama na huku alikuwa amekunja uso wake kwa hasira. Alikuwa anajua kabisa kwamba sasa hapa lazima amfundishe mtu adabu. Watu wote walikuwa kimya kabisa mara baada ya kishindo cha kuanguka kwa Jida. Sasa wakabaki walikuwa wanamtazama tu Jida kuona atafanya kitu gani mbele ya BS, kwa sababu hata huyo BS mwenyewe naye hakuwa ni mtu wa kawaida kwenye mapambano. Taratibu sasa bwana Karosi alinyanyuka kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia na kisha kwenda kwa ndugu yake na akazungumza naye kwa sauti ya chini. Linda heshima yako BS. Bwana Karosi alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya chini karibia na sikio la BS. Unamaanisha kitu gani? BS alikuwa anamuuliza vile swali ndugu yake. Hafai kabisa huyo mwanamke kwa sasa. Atakuaibisha tu, wejifanye mjinga tu na ujifanye kwamba unamuogopa basi. Hapana. Hilo haliwezekani kabisa hilo. Alikuwa anazungumza vile bwana BS na huku alikuwa anamtaka arudi kwenye kiti chake Karosi. Basi sawa. Lakini utanikumbuka baadaye heshima yako itakapokuwa imeshachukuliwa tayari. Alikuwa anazungumza vile bwana Karosi na huku alikuwa anakwenda kukaa kwenye kiti chake. Watu sasa walikuwa wanakaa vizuri wakijiandaa kuona mtanangi wa kibabe kati ya Jida pamoja na BS, na kila mtu alikuwa anaonekana alikuwa na hasira na mwenzie. Jida alikuwa anapanga mikono yake vizuri na kumtazama BS usoni. Aliona kabisa jamaa alikuwa anajiamini sana, na ni kweli kabisa alikuwa anataka kupambana naye. Hali hiyo ilimfanya ajue alikuwa anakwenda kupambana na mtu ambaye alikuwa amekamilika. Ulitumwa mkono mmoja mzito na wahaja. Jida akauona na kisha kuinama pembeni kidogo. Lakini mwanaume alikuwa na staili yake ya kipekee katika kupigana, kwa sababu ile tu Jida anainama pembeni kukwepa ule mkono wa kwanza, huku nako kiwiko kilikuwa kinashuka kifuani mwake. Kiwiko kilikwenda kutua kifuani kwa Jida na kumpeleka chini kabisa.
Lakini kabla hajafika chini, BS alinyanyua mguu wake wa kulia na huku alikuwa amekunja goti na kutengeneza kifuti cha haja. Kiuno cha Jida kilikwenda kukutana na goti la BS kiasi cha kumfanya apige kelele za maumivu, na huku mifupa ya kiuno ilikuwa nasikika kulia kwa kuonyesha kwamba ni kweli kabisa ilikuwa imepata kipigo kikubwa. Jida alikuwa amepatikana sasa leo, kwa sababu kabla hata maumivu ya kiuno hayajapoa akajikuta alikuwa anakamatwa kifujofujo na mkono wa kushoto wa BS kifuani na kisha kanyanyuliwa juu kama karatasi. Jamaa alikuwa na nguvu kwelikweli za mikono, na usiombe ukutane na ngumi yake, na alikuwa amekomaa kwelikweli kila kona ya mwili wake. Jida aliwekwa hewani kwa muda, na huku mwanaume alikuwa anazunguka naye huku na huku, na alikuwa anawaonyesha watu waliokuwa wamekaa pembeni walikuwa wanatazama tu mtanange mzima. Watu wote walianza kupiga makofi na wengine walikuwa wanacheka kuonyesha kwamba walikuwa wamefurahishwa kweli kweli na mapigo ya bwana BS. Na kumbe inawezekana eh? Sasa mimi nilipigwa vipi na huyu malaya? Karosi yeye alibaki alikuwa anajiuliza vile maswali, na huku alikuwa anamtazama BS vile ambavyo alikuwa anajidai. BS alimshusha Jida hadi usawa wa kifua chake na kisha kwenda kumgogesha kwenye goti lake usawa wa kiuno, na kisha alifanya kama alikuwa anamwachia kwenda chini, lakini mwanamume alizunguka hewani kidogo kama kimo cha mbuzi, na kisha aliachia teke moja hatari ambalo hili lilikwenda kutoa tumboni kwa Jida. Lile teke lilikwenda kumtupa Jida kwenye ukuta na kutua kwenye sofa, na kisha sofa likafanya kama kumfunika sakafuni. Mwanamke alikuwa anahangaika kujitoa kwenye sofa, lakini ghafla aliona sofa lilikuwa linanyanyuliwa na kutupwa pembeni, na kisha alikamatwa kwa mikono miwili kifuani na kunyanyuliwa tena hewani, na kisha karushwa mpaka kwenye kaunta yenye vinywaji. Watu walizidisha tu kushangilia bila kujizuia, kwa sababu mambo yalikuwa yanazidi kupamba moto kweli kweli, na kila mtu alikuwa anafurahia kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Sekunde chache zikakatika bila Jida kunyanyuka pale ambapo alikuwa ameangukia kaunta, na watu ndipo sasa waliponyamaza wote na kutumbua macho kuona kama ataibukia wapi. Kidogo sasa walianza kuwa na mikono ya Jida ilikuwa anashika juu ya meza ya kaunta, na baadhi ya chupa za pombe zilikuwa zinaanguka chini. Watu walianza kumcheka tena Jida mara baada ya kusimama, na usoni mwake alikuwa na jeraha ambalo hili lilikuwa linavuja damu kabisa. Jida alitazama kwenye hili eneo na kugundua kitu mara baada ya kuona pombe zilikuwa zimemwagikia na hovyo. Alinyanyua mkono wake na kisha kunusa, na kisha akajikuta alikuwa ananuka pombe kila kona ya mwili wake. Mwanamke alitoka kaunta na huku alikuwa anatembea kwa kujiamini na kusimama mbele ya jamaa mmoja ambaye huyo alikuwa anashika tu muda wote, na huku sigara yake ilikuwa kinywani mwake. Jida alimtazama huyu mwanaume na kisha kuchomwa ile sigara kinywani mwa huyo jamaa. Alianza kuivuta yeye kwa mbwembwe na kisha kumsogelea BS. Watu walianza kucheka tu wakijua kwamba Jida sasa anachokwenda kukipata kitakuwa ni kifo tu basi, kwa sababu aliona BS vile ambavyo alikuwa amemsurubu Jida ilikuwa ni hatari. Lakini ile BS anamsogelea tu Jida na kumshika, akajikuta kwanza alikuwa anazimiwa sigara kwenye mkono wake na kisha kumuunguza. Lakini mwanaume alivumilia tu maumivu ya sigara kiasi cha kumfanya mpaka Jida abaki alikuwa anamshangaa. Mkono wake Jida uliokuwa ameshika sigara ulikamatwa na kisha kubinuliwa mpaka Jida akaachia na sigara yenyewe. Lakini kabla hajatulia akajikuta alikuwa anapewa kichwa cha maana usoni na kumlewesha. Akiwa amelewa akajiona yuko hewani tena na alitupa kwenye meza nyingine ya pombe. BS nguvu zake za kupigana kwake mara nyingi alikuwa anapenda kubeba beba mtu na kumtupa, na akiona sasa umeishiwa nguvu ndipo unapoanza kulishwa kisago cha mbwa mwizi. Jida akiwa anahangaika jinsi gani ya kunyanyuka pale ambapo alikuwa ameangukia, mara BS huyu hapa tena akiwa amemkamata shingoni na kumnyanyua tena kama mtu ambaye alikuwa amevishwa kitanzi. Bila kujua Jida alikuwa amechukua kipande cha chupa mkononi mwake mara baada ya chupa moja ya pombe kupasuka. BS alikuwa anazidi kumning'iniza Jida kwa kumkaba shingoni na huku alikuwa anacheka, na Jida alionekana yuko kwenye wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu alikuwa anahisi kufa kwa ile kabali ambayo alikuwa amepigwa na mkono wa BS. Mwanamke alijitahidi kweli kweli kunyanyua ule mkono wake ulioshika kipande cha chupa na kuupeleka shingoni kwa BS, na kisha alikita chupa shingoni mwake na kumfanya damu zimtoke kwa kasi. BS alihisi maumivu makali kweli kweli na kisha kumwachia Jida, na huku alikuwa anashika shingo yake kuzuia damu ambazo zilikuwa zinatoka kwa kasi. Kila mtu alibaki mdomo wazi kwa kushangaa, na muda ule Jida alikuwa sasa anatoa kisago kitakatifu kwa BS, Na alikuwa na hasira naye kweli kweli, kwa sababu ilikuwa bado kidogo tu amtoe roho. Mwanamke sasa alikuwa anampiga tu kwenye maungio, kwa sababu jamaa alionekana alikuwa na nguvu kila kona ya mwili wake, haswa haswa kwenye mikono yake pia. Jida alikuwa anaanza kushusha ngumi za maana kwenye magoti yake, na huku alikuwa anamzunguka utasema mtu anachezea mpira wa kikapu, na huku anaudundisha mpira huo na kuwapiga chenga wachezaji wa timu pinzani. Jida alikuwa kila na kukatiza, basi ilikuwa ni lazima mwachie maumivu BS kwa ngumi kali takatifu. BS alishindwa kabisa ashike wapi, kwa sababu kama ni shingoni kulikuwa na maumivu makali, na mbaya zaidi chupa ilikuwa imeshomolewa na damu zilikuwa zinaruka kwa kasi kweli kweli. Lakini pia huku kwenye maungio ngumi pia zilikuwa zinazidi kushushwa bila idadi. Sasa bwana BS alianza kuonekana kabisa alikuwa amelegea na nguvu zake zilikuwa zinamwishia katika mwili wake. Hata kusimama kwake kulikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa amelewa pombe kali ambazo zilikuwa zimekimbilia kwenye maungio ya miguu na kichwani pia. Watu sasa wakataka kuingilia mtanange kwa kwenda kumwokoa BS. Lakini kila mtu ambaye alikuwa anataka kuingilia mtanange alikuwa anakung'utwa ngumi moja tu ambayo ilikuwa anafanya kwenda kukaa pembeni, na huku akiwa kimya kama amebanwa na ushuzi mbele za watu wazima. Na sasa alikuwa anajizuia ushuzi usimtoke. Haraka sana Jida aliruka hewani na kwenda kumtwanga BS kile kiwiko cha Hongbaki kichwani usawa wa utosi, na kisha akamwashia na ile kama kuku anadokwa pumba. Yani hapo Jida alinyosha vidole vyake vinne vya mkono wake wa kulia na kisha kwenda kumpiga navyo kooni bwana BS. Hatari ambayo alikutana nayo bwana BS alikuwa anajua yeye mwenyewe, kwa sababu kila kiungo cha mwili wake kilikuwa kinauma, maana Jida alikuwa amefanya hatari tupu. Mwanaume mzima mzima sasa alianguka na watu wakapisha, na wale ambao walikuwa wanasikilizia maumivu kwa kupigwa ngumi pia wakajikuta walikuwa wanapona maumivu yao na macho yao yote yalikuwa kwa BS. Kumbe alinipiga kiarari kabisa bwana. Bwana Karosi alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe, na huku alikuwa anamtazama ndugu yake sakafuni bwana BS, na fahamu muda huu alikuwa hana. Mwanamke alitua chini na kisha kusimama pembeni ya jamaa ambaye alikuwa anamshangaa BS chini. Ili kuona Jida yuko mbele yake, akajikuta alikuwa anakumbuka kama alikuwa anaumwa tumbo mara baada ya kutandikwa ngumi na Jida. Taratibu sasa jamaa alikaa chini na huku alikuwa hana kabisa hamu tena kumtazama Jida. Na wakati huo Jida alikwenda kusimama mbele ya Karosi kwa kujiamini. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya majaribio, ama sijaja hapa kwa ajili ya kutoa burudani ya mapambano kwenye hii ngome yako. Naomba msinitie kwenye majaribu tena kwa mara nyingine. Naombeni sana nifanye kazi iliyonileta na kisha nimalize salama niondoke zangu. Na hili nakupatia onyo la mwisho kabisa. Alikuwa anazungumza pale Jida, na kisha mwanamke aliondoka zake kwenda kwenye chumba chake kupumzika. Zubeda alimtazama Jida na kichwani mwake akawa anazidi kumkubali tu na kumwogopa zaidi, kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye hakuwa anakubali kabisa kushindwa kwenye mapambano yoyote yale. Unaweza kuona anaelekea kufa ama anashindwa, lakini ghafla anapindua meza na kushinda mpambano, na ndiyo ilikuwa ni sifa yake kubwa mwanamama huyu wa kuitwa Jida. Sasa wakiwa wamekaa hawana hili wala lile, simu ya bwana Karosi ilianza kuita na kumfanya apokee, na huku watu wote walikuwa kimya tu, na wengine walikuwa wanamchukua BS ili kusudi waende kumtibia majeraha yake. Yes. Karosi alikuwa anaitika vile mara baada ya kupokea simu hiyo. Kuna picha ya mtu ambaye anatakiwa kuondoka ili kusudi kuzidi kulinda siri zetu. Nimekutumia picha hiyo kwenye simu yako. Ilisikika sauti upande wa pili kwenye simu ya Karosi. Karosi aliitikia kwamba alikuwa ameelewa. Kwa sasa inatakiwa auawe mapema kabisa kabla mambo hayajaharibika, kwa sababu yuko kwenye matatizo makubwa sana, na muda sio mrefu watu wanaweza kujua siri zetu kupitia kwake. Sauti kutoka upande wa pili wa simu ilikuwa inazidi kuzungumza vile, na kisha simu ilikatwa. Moja kwa moja bwana Karosi alianza kupekua simu yake na kujikuta alikuwa anayatumbua macho yake mara baada ya kuona picha ya mzee mzima Kamishna Kilo. Sasa zamu ya kifo kwa Kamishna Kilo ilikuwa imewadia, na picha yake ndiyo ilikuwa imefika kwa Karosi, na Karosi alikuwa anatakiwa kwenda kumpatia Jida ili kusudi afanye kazi yake. Ndani ya dakika chache eneo zima lilikuwa kimya kabisa na watu walionekana hawapo. Alikuwa amebaki Karosi pamoja na kina Zuzu tu basi.
Walikuwa wanamtazama tu kwa sababu hawakujua kabisa nini ambacho alikuwa amekiona kwenye simu. Karosi aliongoza mpaka chumbani kwa Jida na kisha aliingia huko chumbani, na huku alikuwa anaitazama simu yake kila mara. Alipofika hakuzungumza kitu. Alichofanya ilikuwa ni kumkabidhi simu Jida. Jida alipokea simu na kisha kuitazama picha ya Kamishna Kilo. Alipomaliza akamrudishia simu yake Karosi na kutulia, na huku alikuwa anasikiliza maelezo. Siku yake rasmi ni kesho, lakini unatakiwa kwenda kwa akili sana, kwa sababu ni afisa wa jeshi la polisi katika ngazi za juu kabisa. Hicho ambacho unazungumza hapa ni marudio tu. Jida alikuwa anajibu vile huku alikuwa anavua fulana yake na kubaki na kinguo cha ndani ambacho hiki kilimziba matiti yake pamoja na mgongo, na huku kilikuwa na mikanda miembamba ya kuishia juu ya tumbo kuacha kitovu kiko wazi. Karosi alibaki alikuwa anashangaa tu kwa jibu hilo ambalo Jida alikuwa amempatia, na huku macho yake yalikuwa kwenye umbo la mtoto huyo wa kike. Mimi namfahamu huyu mtu zaidi ya hayo maelezo ambayo nataka kunipatia hapa. Wewe niambie tu nitamkuta wapi na silaha gani ambayo nataka kuitumia na kwenda na akina nani na itakuwa ni saa ngapi pia basi. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Jida, na huku alikuwa anavua nguo yake ya chini na kubaki na chupi tu basi. Okay, sawa. Maelezo yote yako hapa. Alikuwa anazungumza pale Karosi na huku alikuwa anamkabidhi bahasha. Jida alichukua bahasha kutoka kwa Karosi ambayo ilikuwa na namba tu juu yake, na alipoipokea akampatia ishara ya kutoka nje. Na Karosi hakuwa na jinsi zaidi ya kutoka na kumwacha Jida. Alikuwa anakaa kitandani na huku alikuwa anafungua bahasha yenyewe. Alipoifungua bahasha aliitazama na kisha akaitupia mezani na kwenda zake kuoga ili kusudi apate kupumzika kwa ajili ya kazi ya kesho, na tayari maelezo yote alikuwa ameshaelekezwa. Tukielekea sasa upande wa pili ni huku kwenye hospitali ya makao makuu ya kitengo maalum cha jeshi la polisi. Walionekana akina Inspekta Ana pamoja na Inspekta Fumbo walikuwa wanapatiwa matibabu chini ya Afande Leila. Walionekana wako salama ndio, japo walikuwa na baadhi ya majeraha machache katika miili yao, na ndio hayo yalikuwa yanatibiwa. Inspekta Fumbo alionekana kabisa muda wote alikuwa anajutia na kuchukia mara baada ya BS kutoroka kwenye mikono yake. Wakati wanaendelea tu kutibiwa, ndipo sasa mzee mzima Kamishna Kilo alikuwa anaingia, na huku alikuwa na makaratasi sambamba na Mr. Badwin wakiwa wanaonekana walikuwa na habari mpya kwa Inspekta Fumbo pamoja na wenzie. Walipofika tu Afande Amani, Afande Leila pamoja na Reshu alibaki walikuwa na washangaa, na Reshu alionekana kuzidi kurudi nyuma usawa wa mlango, na huku alikuwa anawatazama akina Kamishna Kilo. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Reshu alikuwa anamuogopa kweli kweli Kamishna Kilo. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ya Namba ya Kifo msimu huu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.